Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa ya 16 baada ya kumaliza malengo ya darasa hii. Sasa tutaangalia upande wa tarjama. Darasa ni fupi sana, ina mistari 6, lakini yaliyomo ndani yake ni kama tulivyoeleza. Nalo ni lengo kubwa la kuiangalia jamu ghairi al-aqil, wingi wa kitu ambacho hakina akili huashiriwa vipi na kadhalika, dhamiri yake inakuwa vipi. Tuliwahi kutoa baadhi ya mifano, nadhani kama utakuwa umeidurusi vizuri na umeitazama kwa makini utalipata vizuri somo hili. Maana ya sentensi hizi sita ni kama ifuatavyo. Almudarris: liman hadhihi alaqlamu ya Muhammadu? Liman hadhihi alaqlamu ya Muhammadu? Ni za nani hizi kalamu ewe Muhammad? Liman hadhihi alaqlamu ya Muhammadu? Ni za nani hizi kalamu ewe Muhammadi? Au ni kalamu za nani hizi ewe Muhammadi? Ni za nani hizi kalamu ewe Muhammad? Mahallu shahid wal istishhad, mahala ambapo tunafanya ndio ushahidi ni ismu ishara iliyokuja kwenye hadhihi, alafu na almusharu ilayhi ambao ni alaqlam. Almusharu ilayhi alaqlam. Alaqlam ni jamu ya alqalam, walqalamu mudhakkar. Alqalam ni neno na lafdhi hutumika kwa sifa ya kiume, qalamun au alqalamu. Kwa hiyo ukiashiria neno alqalam utasema hadha qalamun au hadha alqalamu, hadha qalamun. Lakini kalamu zikishakuwa zaidi ya mbili, kwa maana zikiwa nyingi zaidi ya mbili, kwa hiyo tutaweka ismu ishara ya mwanamke mmoja aliye karibu. Tutasema hadhihi alaqlamu au hadhihi aqlamun, hizi ni kalamu. Kwa hiyo ndio darasa ambayo tumeichukua katika lengo lake. Liman hadhihi alaqlamu ya Muhammadu? Muhammadun hiya, angalia hapo, hiya, hiya yaudu ala alaqlam, yaudu ala alaqlam, inarudi kwenye kalamu, sababu alaqlam ni wingi wa neno alqalam. Kwa hiyo dhamiri yake hiyo alaqlam itakuwa ni dhamiri ya kike ya mmoja, tena nafsi ya tatu. Idhan hiya li ya ustadhu, hizo kalamu ni zangu ewe mwalimu. Na huwezi ukasema huwa li, hapana, utasema hiya, pamoja na kuwa alaqlam lafidhi yake ukiangalia ni ya kiume, lakini kwa vile ni jamu taksiri, ni jamu taksiri, itaashiriwa kwa ishara ya kike na kadhalika, na dhamiri yake hupewa dhamiri ya kike kwa sababu ya wingi wake. Lakini ikiwa moja alqalam, tasema hadha alqalam au hadha qalamun. Zikiwa mbili, tutakuja kuona huko utasemaje katika darasa ijayo insha Allahul Karim almannan almalikul ghallab. Tayib, hiyo kalamu ni yangu ewe mwalimu. Almudarrisu hiya jamilatun jidda, yani hizo kalamu ni zangu ewe mwalimu. Hiya jamilatun jidda, hizo kalamu ni nzuri sana. Hiya kwa maana hizo, hiya jamilatun jidda. Unaona hata sifa yenyewe ya jamilatun, ile khabari ya hiya imekuja kwa taanith, kwa uke, sio hiya jamilun, hiya jamilatun jidda, ay alaqlamu jamilatun jidda, hizo ni nzuri sana. Wa hadhihi alkutubu, wa hadhihi alkutubu aljadidatu ahiya laka, na hizi na hivi vitabu vipya navyo ni vya, je, navyo ni vyako. Wa hadhihi alkutubu aljadidatu ahiya laka, na je na hivi vitabu vipya je, hivyo ni vyako. Kwa hiyo mahalu shahid alkutubu ni jamu ya alkitab na imeashiriwa kwa ismu ishara ya hadhihi, hadhihi alkutub. Muhammad la, hapana, hiya lihamidin, kaita dhamiri ya kike, hiya lihamidin, hivyo vitabu ni vya Hamid. Almudarrisu aina dafatirukum ya ikhwan, yapo wapi madaftari yenu enyi ndugu?
Zipo wapi daftari zenu enyi ndugu? Aliyun hiya huna ala hadha almaktabi. Hayo madaftari au hizo daftari ziko hapa juu ya meza ya kuandikia. Hiya, hizo daftari, hiya, hizo daftari, huna, ziko hapa, ala hadha almaktabi, juu ya hii meza ya kuandikia, au hayo madaftari yako hapa juu ya hii meza ya kuandikia, juu ya dawati. Kwa hiyo katika sentensi sita hizi tulichochukua hapa ni maneno matatu tu. Al-aqlam ni jamu qalam, na al-kutubu ni jamu al-kitab, na ad-dafatir ni jamu ya daftar. Al-aqlam ni jamu ya al-qalam, na al-kutub ni jamu ya al-kitab, na dafatir ni jamu ya ad-daftar. Na vyote hivi ni vitu visivyokuwa na akili, wingi wake utapewa ishara na dhamiri za kike. Na nimesema haya hapo mwanzoni kabla kwamba haya si katika itlaq, kwa kuachia moja kwa moja, la wa innama kazi vingine, kwamba si kila kilichokuwa, yani kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vina akili kwenye jamu vinawezekana vikaashiriwa kwa ishara ya kike, inaweza ikawa namna hiyo, au ikaletwa jamu vile vile, ikaletwa jamu vile vile. Kuna vitu viwili, inawezekana kuna vitu vyenyewe ni vya kiume lakini vikaashiriwa ishara ya kike kwa kuchunga lafidhi la jamu taksiri. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, linawezekana vitu vikawa havina akili, wingi wake ukawa ni katika vitu visivyokuwa na akili, na ile ismu ishara ikaja vile vile, kama ni hadha ikaja haulai. Na hayo tutakuja kuyatolea mifano kwenye darasa zijazo insha Allahul Karim Mannan, kwamba kitu chenyewe hakina akili, lakini uwingi wake unapokuja unaletwa ismu ishara kama vitu vyenye akili. Yani kwenye hadhihi utasema haulai, kwenye huwa utasema hum, na kuendelea. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lakini kwa sasa yatambue hayo tu kwamba asmaul ishara kadhalika na aldhamair zitakuwa ni za kitu kimoja au ni za namna za kitu chenye kumaanisha umoja, endapo kile kinachoashiriwa au kinachopewa dhamiri kina sifa ya wingi wa jamu wa taksiri usiokuwa na akili, vitu visivyokuwa na akili huashiriwa kwa ismu ishara ya mmoja au kwa dhamiri ya mmoja, vitu visivyokuwa na akili kama hiyo al-aqlam, al-kutub, ad-dafatir na mengineyo mengi utakuja kuyaona insha Allahu karimul mannan. Hiyo ndio darsa na hilo ndio somo la 16 katika upande wa tarjama, na mengine mengi tumeyasoma huko nyuma, kama hapo aliposema ya Muhammadu, kuna kitu gani hapo? Lau kama utadurusu huko nyuma utajua kwamba kwa nini imekuwa ya Muhammadu na haikuwa ya Muhammadun. Kwa sababu gani? Inaitwa nini? Mufradul alam, na imeingiwa na ya ambayo ni harfu nida, kwa hiyo itakuwa tanwini itaondoka pale ya Muhammadu kwa sababu ni mufradu alalam. Lakini pia ya ustadhu, kwa nini haikuwa ya ustadhun au ya ustadhan? Imekuwa ya ustadhu kwa sababu ustadhu ni nakiratun maqsuda. Kwa hiyo nakiratun maqsuda ambayo imeingiwa na ya harfu nida, basi pia tanwini itaondoka. Lakini kama ingekuwa nakratun ghairu maqsuda, basi ingekuwa kwa fathatin au ingekuwa kwa nasbin au ingekuwa mansub ya ustadhan, maana ewe mwalimu, kwa maana yeyote yule, na kuendelea. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira.